Tumetembelea maeneo mbalimbali ya soko ambalo tumeona mabucha ambayo yanatumika katika uuzaji wa nyama. Kikubwa ambacho kinatupelekea kupotea katika mabucha haya ni kuhakikisha kwamba nyama zile zinazouzwa zisiwe nyama zinazotokana na wizi. Ili kugundua kwamba nyama hizi sio za wizi ni pamoja kukuta mihuri ile ambayo imegongwa na madaktari wa mifugo. Tutakapopita kwenye mabucha tukakuta nyama hazina mihuri, tayari ni uthibitisho kwamba nyama hizo si salama na vile vile inawezekana zikawa ni za wizi. Wito tunaotoa kwa wauzaji wote wa mabucha kuhakikisha wanafuata kanuni na taratibu, na nyama zote wanazouza wahakikishe zinatoka katika machinjio ya serikali ambayo ni maalum. Mifugo inapimwa kabla haijachinjwa ili kuhakikisha kwamba wale walaji ambao wanapata hizo nyama kutumia wasipate madhara yoyote.
Wametuelekeza kwamba tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wa soko kuu wanaohusika na masuala ya nyama wazingatie taratibu na pia wazingatie mamlaka husika inayohusika na kitengo cha nyama. Tumejifunza mengi kutokana na maelekezo na semina zote walizotupa. Wametembelea masoko yote, wametembelea mabucha yote yaliyoko soko kuu, wamejionea hali halisi ilivyo, usalama wa nyama na kanuni na taratibu zote. Wametuelekeza kwamba tuhakikishe kwamba wafanyabiashara wa soko kuu wanaohusika na masuala ya nyama wazingatie taratibu.
Tumeambiwa changamoto nyingi za kurekebisha na tunaendelea kurekebisha, na tumeahidi hivyo kwamba tutaendelea kurekebisha changamoto zote. Kama nawaambia wafanyabiashara wenzangu wa ng'ombe wale waizi wanauza mifugo ya wizi, waacha kabisa wizi wa mifugo, sio mzuri na wala sio tabia nzuri.
Tunashukuru jeshi la polisi pia wanapokuwa karibu na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Tulikuwa tukiwaona kama ni watu wa korofi, lakini sasa tumeweza kuona pia ni Watanzania wenzetu, tunaweza tukakaa nao, tukazungumza nao, tukabadilishana mawazo juu ya uhalifu unaojitokeza ndani ya jiji la Arusha mjini. Tunatoa angalizo kwa wafanyabiashara wanaopokea mali za wizi kama mifugo, wa kuibia wakulima na wafugaji. Kwa kweli serikali iko macho na tumeona na tunashuhudia kila siku tunaambiwa tuache uhalifu, tufanye kazi.